Ebana, habari za wakati huu mda wangu wa Hot Chamber, upo poa nami niko good. Shukrani kwako kwa vile unavyozidi kutufuatilia kwa namna moja au nyingine, lakini nikukaribisha kwa mara nyingine tena ndani ya YouTube channel yako pendwa kabisa ambayo inakuhabarisha, kukuburudisha na kukuelimisha pia kwa matukio mengi mazuri ambayo huwa tunakuleteaga every day. Tumekuwa ni watu wa kukupasha habari na kukujuza kile ambacho kinaendelea katika mitandao ya kijamii, zile trending issue, current issue, lakini na breaking news, chochote kile utakachokipata basi huwa tunakudokezea na wewe ili uweze kujua ni kitu gani ambacho kinaendelea katika jamii inayokuzunguka au ndani ya mastaa wetu, Bongo Flavors, Bongo Movies na mambo mengine kama hayo. Huwa mengi sana tunazungumzia. Sasa nisiongee sana, ngoja nikupeleke moja kwa moja kwa kitu ambacho nimekuandalia siku ya leo. E bana, kama tunavyojua, I mean Zari the Boss Lady yuko nchini Nairobi kwa ajili ya kama kuna event fulani vya kuhusiana na wanawake na vitu vingine kama hivyo, na hata alivyokuwa anaenda kule Nairobi alishapostigi kwenye Instagram page yake akasema Kenya, I can see you in a few hours or few minutes na mambo mengine kama watu wakawa wanasema oh, kwa anaenda Kenya imekuwaje tena, au anafuata Tinashe au ufanya vipi na vipi? Sasa bana, issue ambayo imetokea ni kwamba huko Kenya ameonekana sana yuko na Ommy Dimpoz. Sasa tukawa wanasema huko kwa nini huko anaonekana na Ommy Dimpoz kati at the same time inasemekana kwamba anaenda kwenye issue ya kuhusiana na mambo ya wanawake, sio event gani ambayo amealikwa kule kwa ajili ya kunani. Kwa ni mengi sana yamekuwa yakizungumzwa kwamba yuko na Ommy Dimpoz na hata yule King Bae tena alikuwa yani sio, yani kuna mambo mengine yameongelewa hadi kuhusiana na King Bae kwamba yule King Bae ni wa kukodishwa na vitu vingine kama hivyo. Nitakudokeza kwa upande fulani hivi kuhusiana na King Bae, lakini ndio hivyo bana. Na tukumbuke kabisa ukaribu wa Ommy Dimpoz pamoja na Zari haukuanza leo wala jana. Unakumbuka kuna picha fulani hivi mwaka 2000 kama na nane walipiga picha wakiwa kama wanakisi hivi, watu wakawa wanasema Zari inakuwaje sasa hivi kuna Ommy Dimpoz, yani picha ambayo Zari amemshika Ommy Dimpoz kimahaba kama sikosea, ilivuja sana kwenye mwaka jana hivi 2018, na waliponyapiwa nyapiwa bila kujua na kupigwa hiyo picha. Leo tena ndo mambo kama haya hadharani, mambo ya maanjumati mpaka kwenye ndege na mambo mengine kama hayo. Zimeonekana picha nyingi sana hata kwenye ndege waliotuma clip yao wakiwa wote, wakiwa wanakunywa chai wote, inasemekana walikuwa wanalala pamoja na mambo mengine kama hayo. Aisee, kama kulipenzi kiko wazi, kulificha huwezi. Unajua itafika mahali utakuja kusikia ghafla ndoa imefungwa. Haya sasa jamani. Je, wewe unahisi ni kitu gani kinaendelea kati ya Ommy Dimpoz na Zari? Kwa sababu mara nyingi sana wameonekana ukiwa pamoja, hata mwaka jana wameonekana ukiwa pamoja, na jana pia zimevuja picha nyingi sana wakiwa huko nchini Nairobi pamoja. Picha nyingi sana walipiga wakiwa pamoja. Sasa tuelewi ni kitu gani ambacho kinaendelea au tuelewi ni kitu gani ambacho kimefanya mpaka watu hawa wawe hivyo yani na mambo mengine kama hayo. So we all don't know, wao wenyewe ndo wanajua, ila ndo hivyo bana, issue ndo iko hivyo. Zari ameonekana kispendi sana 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 na Ommy Dimpoz, na hata watu walivyokuwa na wakicomment kitu chochote kwenye page ya Ommy Dimpoz inayohusiana na, kwa sababu Ommy Dimpoz, yani ukienda sasa hivi kwenye page ya nani ya Ommy Dimpoz, picha nyingi sana za Zari zipo pamoja na yeye. Sasa watu walikuwa wakicomment kwamba inakuwaje mzee baba, unataka amsahau Diamond Platnumz au ni vipi? Yaani anakuwa kama Ommy Dimpoz anakuwa ana comment, yani anajibu ya zile comment ya zifu kama yani kwa kupaniki fulani hivi na mambo mengine kama hayo, unajua he say issue ndo iko hivyo. Yani ndo iko hivyo, yani Ommy Dimpoz yuko hivyo, lakini at the same time inasemekana kwamba huyu King Bae wa Zari bana huwa ni wa kukodishwa kodishwa, kwa sababu kuna picha fulani hivi zinaonekana mara nyingi sana Zari akizipost yuko na King Bae, huwa hamuoneshi face yote, huwa anamuonesha maeneo ya lips na huwa anamuonesha maeneo ya kifua na huwa anamuonesha kwenye maeneo ya kidevu fulani hivi kwenye ndevu ndevu. Sasa imekuwa kama ni vitu ambavyo ni tofauti tofauti ukilinganisha, yani unaona kabisa huyu mweupe, huyu kidevu chake kipo hivi, kifua chake, yani ni kwamba kuna mambo mengine yamekuwa kama sasa. Huyu kwenye page yake huyu I mean anajiita Original East, yeye amesema jamani, mimi nitakuwa na shida kubwa sana ya macho na nahitaji miwani. Kusema kweli hizi lips za Hyde King Bae zina change kila siku. Yule baba wa watoto wanne sio King Bae anymore, ila nyumba aliyetuonesha ndani kwamba ni ya King Bae tu, anasema ehe, wana same taste. Naona bi harusi hajakaribishwa ndani kwa King Bae again. Kwa tulionyeshwa kwanza sitting room hadi bedroom na decoration zote. Baada ya kubustiwa kuhusu oda za maua, kujipa mwenyewe maua ya Christoph. Yaani ile our future backyard Yani nayo ikachange ikawa house haunting. Anayemuita I mean Deadbeat Father, watoto wa Ivan wako na nyumba ya Deadbeat Father wa kujaza choo, bila kusahau brothers, aunties na kadhalika. Yote tisa mwanzoni nimechunguza hadi aina ya saa, shingo na kadhalika, because you can define someone from a type of watch wanaovaa, unajua. Ila huyu King Bae kashabadilika yani four times, kuanzia rangi, kifua hadi kucha, unajua. Na ile nyumba ilikuwa imekoderetiwa, akataka kuingia ndani, yani nyumbani kwa King Bae. Tulimfuata baba wa watu na watoto wake wote wanne hadi akafuta Instagram yake. What is going on with Zari? Who is it competing with? Unajua eh? 'Cause hata pictures za Ommy Dimpoz zimeonekana hayuko sawa. Bora akote na Ommy Dimpoz anatangaza song zao, yeye anatangaza nini? Unajua? So issue ndio iko hivyo jamani. Inasemekana kwamba huyu hizi picha ni kwamba yani sio yeye, ni kwamba kama anakodiwa fulani hivi huyu King Bae, yani ili yani kufanya kutaka kama yani kujibu mapigo kwa Diamond, kutaka kumuumbua au kutaka sio kufanya nini, kwa maana yani wanakuwa kama wana competition fulani hivi na Diamond Platnumz. Sasa tuelewe ni kitu gani ambacho kinaendelea mpaka I see mpaka inakuwa hivi. I don't know what is going on, unajua, ila yani ndo hivyo bana, issue ndo iko hivyo right now. King Bae anaonekana na sura tofauti tofauti, lips, na unaweza ukamdefine mtu kutokana na saa anazovaa, lakini vile vile hata lips, hata kidevu ni vitu viwili tofauti. Yani kuna picha kama nne hivi huwa anabadilika badilika tu. Leo Zari atakuwa amemposti hivi King Bae, lakini at the same time ndo maana Zari hata siku moja hajawahi kumuonyesha King Bae live. Kuna kipindi fulani hivi kuna picha zilikuwa zinapostiwa kwamba oh, Zari amemweka wazi King Bae, lakini watu wakawa wanasema oh, sio, na mambo mengine kama hayo, lakini ndio hivyo King Bae ana yani ni kwamba huwezi ukamtofautisha, yani unaweza ukamtofautisha, sio mtu the same, yeah, really the same, kwa sababu mara nyingine kifua kinabadilika, kucha, rangi, saa na mambo mengine kama sema kwa kama ni kitu ambacho watu wanasema kwamba ni mtu kukodishwa tu ili kunani, na hata ile ndoa iliyotangazwa na hata ile nyumba ambayo umeinani na mambo mengine kama hayo, kwamba sio yake na vitu vingi sana vimezungumzwa, lakini main point ni kwamba inasemekana kwamba Zari anatamani sana kurudi kwa Diamond Platnumz, ndio maana anafanya hayo yote ili kumfanya Diamond aumie. Sasa unamfanyaje Diamond kuumia kwa kutoka na Ommy Dimpoz ambaye Ommy Dimpoz mwenyewe juzi kati tu tumepata kuona kwamba ana mtoto, yani amezaa huko nchi nyingine huko Marekani, sijui ni wapi, kitoto kazaa na kadada kingine. Sasa unadhani hawana mahusiano na huyo mtu ambaye amezaa naye au ni vipi? Unajua, so mambo mengine sio ya kwenda kichwa kichwa tu Zari, dada yangu, inabidi ukae chini na ufikirie kwa makini, lakini vile vile ile ni fundisho kwa wote. Ukiona mtu kakuacha inabidi tu uachike. Kuna msemo unasema jamani, ukiachwa wewe achika. Unajua, kwa sababu kuna mengi. Wewe unaweza ukasema na mimi nataka nimkomoe mwanaume, lakini mwenzio hana hata moja. Na at the same time sasa tunasubiria hiyo tarehe 7 ya mwezi wa 7, sijui ni kitu gani ambacho kita happen pale Mlimani City, kwa habari ya Tanasha pamoja na Diamond Platnumz. Sasa wewe kama unaendelea kumkomoa mwenzio, mwenzio akomoleki. Sasa hivi Diamond yuko na Tanasha na mambo mengine kama hayo. Na sisi pia tunajifunza nini kupitia haya? Zari ni king'ang'anizi. Je, na wewe ni king'ang'anizi kwa mtu wako? Unazidi kumng'ang'ania kwa lipi? Akikuacha just move on. Mbona maisha yanaendelea? Mbona wapo watu wengi sana? Sasa unataka kusema oh, leo ngoja nimuonyeshe King Bae, leo ngoja nimuonyeshe nyumba, leo ngoja nimuonyeshe sijui kitu gani ambacho nimekinunua. Unamuonyesha nani? Unamkomoa Diamond, mtu mwenye pesa zake na mambo kama hayo. Unamkomoa mwanaume wako ambaye anaweza yani hata leo, unajua mwanaume yuko hivi. Wanawake sisi unaweza ukaachika leo ukazidi kulia, yani kwamba azifu hakuna mtu mwingine ambaye anaweza kudate na wewe tena. Lakini mwanaume ni leo, kesho asubuhi kashakusahau na anaweza kadelete namba yako, picha, each and everything. Kwamba yani ana move on na anaweza kampata mwingine akakusahau kabisa. Ndivyo wanaume walivyo. Na the same kwa Diamond Platnumz, kwa jinsi anavyomponda Zari hata kwenye interview zake, I don't think so kama hii couple inaweza kurudiana tena. Yani sidhani. Hata kama ikatokea bahati mbaya Diamond akamwacha Tanasha, sidhani kama I mean anaweza karudi kwa Zari. Yani hiyo ni kitu ambacho I don't know, sijui, lakini ni drama gani zinafanyika au tuelewe ni kiki gani ambazo zinafanyika, we all don't know, lakini issue ndio iko hivyo mdau wangu. I mean, Zari ameonekana sana akienjoy au akila bata na Ommy Dimpoz huko nchini Nairobi, lakini hata vile vile kwenye kuna wimbo ambao unasikika inasemekana ile kisauti cha kike ni cha Zari, hatujui, ila tunasubiri wimbo mpaka utakapotoka ili tuweze kuona na kusikia, je, ni kweli ni sauti ya Zari na ni kwa nini wamekuwa karibu kiasi kile, unajua. Lakini at the same time inasemekana kwamba King Bae wa Zari sio mmoja, ni kwamba ni wa kukodishwa kodishwa tu, kwa sababu anabadilika, picha zake ni za kubadilika, no Same, yani sio mmoja, ni kwamba wapo kama wanaume wengi wengi, anafanya kama kuwakodisha, sio kufanya nini, ndio hao wote wanaitwa makimbe. Jamani, mambo ni mengi, muda mchache ni kuachia uhuru wa kudrop comment yako na mtazamo wako juu ya habari hii. Usisahau kulike, kushare pia na kusubscribe. Mary Joseph nikutakia wakati mwema.